With the video footages we see and that have, I even reached my phone here, and I can show you, you can see by yourself. And this is just a dot of what is on the ground, bodies on the roads, okay? Dead bodies on the roads, people cleaning those bodies. It is just a spot of the reality. And this is just Dar es Salaam. What about other regions? Talk of Mwanza, talk of Kahama, talk of Mbeya, talk in the rural areas of what has happened there. Tanzanians are not fools. Yeah? They have been recording all the incidents, and that's why up until now, Samia Suluhu Hassan and her government are stinking blood of Tanzanians. There is no any other body that can intervene. Not the AU, not the EAC, not even SADC. Only the UN and the ICC can establish the truth on the ground.
Watanzania na Wakenya kwenye mitandao ya kijamii wameanzisha kampeni kubwa ya kutuma ushahidi kwenye Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC kufuatia kile kinachoelezwa kuwa ni machafuko makubwa yanayoshuhudiwa nchini Tanzania wakati wa uchaguzi mkuu uliopita tarehe 29 Oktoba. Kupitia majukwaa ya X zamani Twitter, Facebook na TikTok, watumiaji wamekuwa wakitumia alama za reli kama #ICC submission, #TanzaniaElection na #JusticeForTanzania, wakihamasishana kutuma picha, video na vielelezo vya matukio yaliyoshuhudiwa wakati wa vurugu za uchaguzi. Baadhi ya watumiaji wa mitandao hiyo wamepachika picha za ukurasa wa tovuti rasmi ya ICC otplink.icc wakionyesha ujumbe wa mafanikio wa success files uploaded successfully kama uthibitisho wa kuwa ushahidi wao umepokelewa rasmi na ofisi ya mwendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa. Mwitikio huu mkubwa wa wananchi umekuja siku chache tu baada ya chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema kutoa wito kwa ICC na Umoja wa Mataifa kuchunguza vifo vya mamia ya watu vinavyodaiwa kutokea wakati wa uchaguzi huo. Katika taarifa iliyotolewa jijini Dar es Salaam, Chadema inasema kuwa mamia ya raia wamepoteza maisha katika mazingira yenye utata, huku wengine wakikamatwa kiholela, kupotezwa na kufanyiwa vitendo vinavyoweza kutafsiriwa kama uhalifu dhidi ya binadamu. Chama hicho kimeitaka Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu kuanzisha uchunguzi wa kina, kikisema kuwa taasisi za ndani zimeshindwa kutoa haki kwa familia zilizopoteza wapendwa wao. Taarifa hiyo imeeleza na nanukuu, "Tunataka ukweli wa hali halisi ardhini ujulikane. Tunaomba ICC kuchukua hatua za haraka kuchunguza na kuhakikisha wale wote waliohusika na mauaji haya wanawajibishwa." Kwa mujibu wa tovuti rasmi ya Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu kupitia mfumo wake unaoitwa OTP Link, wananchi kutoka sehemu yoyote duniani wanaweza kutuma taarifa, picha au video zinazohusiana na uhalifu unaoangukia chini ya mamlaka ya mahakama hiyo, ikiwa ni pamoja na uhalifu wa kivita, mauaji ya kimbari na uhalifu dhidi ya ubinadamu. Ofisi ya mwendesha mashtaka wa ICC hufanya uchambuzi wa awali ili kubaini iwapo tukio lililoripotiwa linahusiana na masharti ya mkataba wa Roma wa mwaka 1998 ambao Tanzania ni mwanachama wake. Kwa sasa mamia ya wananchi wameonekana wakishiriki mchakato huu, wengi wakituma taarifa zao kwa njia ya siri, huku wengine wakichapisha ushahidi wao hadharani mitandaoni. Mmoja wa wananchi aliandika kwenye mtandao wa X akisema, "Tuliona vifo, tuliona mateso, hatutaki visahaulike. Tumeamua ICC isikie sauti zetu." Kampeni hii imepata msukumo mkubwa si kutoka Tanzania bali pia kutoka kwa raia wa Kenya ambao baadhi yao wameonyesha mshikamano wa kijirani wakihamasisha wafuasi wao kushiriki katika kutoa ushahidi. Katika chapisho lililosambaa mitandaoni, mtu mmoja kutoka Nairobi aliandika, "Tanzania si mbali na sisi. Tunataka kuona haki ikitendeka bila kujali mipaka ya nchi." Wataalamu wa mitandao wanasema huu ni mfano wa nadra ambapo nguvu ya kidijitali inatumika moja kwa moja kushinikiza hatua za kisheria katika taasisi za kimataifa. Wachambuzi wa masuala ya kimataifa wanasema kuwa ikiwa mahakama ya kimataifa itapokea ushahidi wa kutosha na kuanza uchunguzi wa awali, hatua hiyo inaweza kuibua mjadala mkubwa kuhusu uwajibikaji wa viongozi wa kisiasa katika ukanda wa Africa Mashariki. ICC inaweza kuamua kuanzisha uchunguzi endapo itabaini kuwa matukio hayo yanaonekana kuwa sehemu ya mpango mpana wa kisiasa au wa kijeshi unaolenga raia. Hiyo itakuwa hatua ya kihistoria kwa Tanzania.
Kwa mujibu wa taratibu za kimahakama, uchunguzi wa awali unaweza kuchukua miezi kadhaa, na endapo ushahidi utatosha, ICC inaweza kutoa hati ya wito au hata hati za kukamatwa kwa wahusika wakuu. Mashirika ya haki za kibinadamu yameeleza kuwa yanafuatilia kwa karibu taarifa hizi, wakiahidi kutoa ripoti zao huru katika wiki zijazo. Katika mahojiano na vyombo vya habari vya kimataifa, mashirika ya haki za binadamu yameeleza wasiwasi mkubwa juu ya taarifa za vifo na ukiukaji wa haki za raia wakati wa uchaguzi. Wachambuzi wa ndani wanasema hatua ya wananchi kushirikiana na ICC inaonyesha kuongezeka kwa uelewa kuhusu haki za kimataifa na kudorora kwa imani kwa taasisi za ndani zinazopaswa kushughulikia malalamiko ya wananchi. Kwa sasa macho yote yameelekezwa The Hague, makao makuu ya Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu, ambako ushahidi unaendelea kukusanywa kutoka kwa raia na taasisi mbalimbali. Ni mchakato unaoashiria zama mpya za uwajibikaji barani Africa, zama ambazo wananchi wenyewe wanatumia teknolojia kuhakikisha sauti zao zinasikika na haki inatendeka. Kwa sasa dunia inasubiri hatua ya ICC.